Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeneza donasi laini nyumbani kama keki. Na mambo kama haya sana sana ni yani kabla Eid vile huwa watu wanatayarisha. Kwa hivyo tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Nimetumia unga wa ngano 500 gram, yani kama vikombe viwili vya measuring cups. Nikaweka vijiko viwili vikubwa vya maziwa ya unga na pia nikaweka kijiko kimoja kikubwa cha baking powder. Changanya kila kitu vizuri, alafu tuende kwa hatua nyingine. Na kama hauna maziwa ya unga, basi mwisho utaweka maziwa ya maji ya kawaida vijiko viwili vikubwa. Tutahitaji sukari, na sukari leo nimetumia kikombe kimoja kikubwa, na mayai nimetumia 4. Iliki unaweza kuweka nusu kijiko cha chai, alafu pia unaweza kuweka any flavor unayopenda kiasi tu, pia nusu kijiko cha chai hakuna neno. Utachapa vizuri mpaka ifure. Kama hauna hiyo machine, basi unaweza kutumia, yani kama hauna hand mixer, unaweza kutumia tu mchapo wa kawaida. Hakikisha unachapa kama ya mkate wa mayai mpaka ifure vizuri. Na kufura nadhani mnanielewa. Na pia kwa upande wa unga, kama uko na self rising, basi usiweke baking powder, uweke tu maziwa ya unga na iliki na hiyo arki yako, yani flavor yako. Baada ya hapo mchanganyiko wetu kufura vizuri, tutaanza kuweka melted butter. Na butter yetu tumeiyeyusha ni 125 gram, yani kama nusu kikombe hivyo. Kwa hivyo kama unatumia measuring cups, make sure unafuata vipimo vizuri, utapata donasi laini na tamu sana. Na baada ya kuweka ile siagi yako huku ukichanganya, weka unga, unaweza kugawanya mara mbili ama mara tatu. Koroga vizuri kama ninavyofanya mimi hapo, na unga unaweza kuongeza kama unaona bado ni nyepesi sana, yani mchanganyiko ni mwepesi, basi ongeza unga wako. Na kama mchanganyiko wako unaona uko sawa, usiongeze. Lakini kwa mimi hivi niliongeza mpaka nikapata ule mchanganyiko ninaupenda. Hii recipe ni nzuri sana, yani mambo ya Eid, yani kesho Eid unatengeneza leo ama siku mbili kabla Eid hivyo. Na tip muhimu sana, unga wako haufai kuwa yani mgumu sana, haufai kuwa mgumu, maanake ukiwa mgumu utapata donasi ngumu. Kwa hivyo baada ya unga wako kuwa tayari, weka kando, uache ukae takriban dakika 10 ama 15 hivi, alafu endelea na hatua nyingine. Na kwa upande wa hapa, baada ya kuchukua donge lako utasukuma, hakikisha isiwe nene sana na isiwe nyembamba sana, sorry. Manake ikiwa nyembamba sana basi hazitapendeza, na ikiwa nene sana hazitaiva ndani. Kwa hivyo guys, kuweni makini kwa upande huo. Hakuna mtu ambaye hajui kupika, kila mtu anajua kupika, lakini practice makes perfect. Kadri unavyopika ndo unakuwa bora ama unabobea. Utatumia glasi ya aina yoyote uliyoko nayo nyumbani. Mimi huwa napenda kupaka unga kama hivyo, ndo yani isishike ama isinisumbue sumbue. Alafu pia unaweza kuchukua kifiniko cha hiyo flavor ama hiyo ya vanilla ama kifiniko cha chupa ndogo chochote, ukioshe vizuri, alafu utatobolea tundu hapo katikati. Mtaniwia radhi kwa Kiswahili, najitahidi niweze kuelezea kwa nyote kwa pamoja, yani muweze kuelewa. Maana wengine wanasema hatuelewi hivi unavyozungumza ama hivi. I hope hii video itasaidia mtu mmoja ama mwingine. Na kama hauja subscribe, please nakuomba usubscribe, like hii video na pia ushare, na kama umeipenda sana comment hapo chini ili niweze kujua nimepata new subscribers. Kwa hivyo sasa tutaanza kutoboa pale katikati kama ninavyofanya mimi. Hakikisha usitoboe tundu kubwa sana. Kifuniko chako kama huna cha arki, unaweza kutumia cha lipstick, bora kiwe ni kisafi na kiwe ni kidogo, kisiwe kikubwa.
Hands are tied, hands are tied.
Na baada ya hapo sasa utabandika mafuta yako, na ni bora utumie sufuria, maanake unaweza kutumia pan ama karai mafuta yakafura sana. Na make sure moto wako usiwe mkali sana, maanake moto ukiwa mkali mafuta yani yanakuja juu sana, yani yanafura mapovu. I hope naelewa hapo, mayai na mafuta hayashikani sana. Kwa hivyo utaweka kama ninavyoweka mimi na upike kwa moto wa kiasi. Moto usiwe mdogo sana na usiwe mkali sana. Moto tu uwe wa wastani ama uwe kama ule wa half cake. Unazipika polepole, ukiona rangi imegeuka upande huu unageuza, una make sure unapata rangi unayoipenda. Alafu kuna jambo lingine, ukiona donasi yako inapasuka usiwe na hofu. Kupasuka ni dalili ya kuiva, manake kama haijapasuka tutajua vipi ndani imeiva? Yaani ni bora ikipasuka, isipokuwa zile za mashini ndo huwa hazipasuki, lakini hizi zetu za mkono za kawaida lazima zipasuke.
Na kwa upande wa kuyeyusha siagi ni muhimu sana. Mimi leo nimetumia bata, lakini unaweza kujaribu pia na Blue Band. Muhimu tu uyeyushe na mambo mengine yataendelea vizuri. Kwa hivyo pika donasi zako kwa makini kama mnavyoona zangu moto, yani mafuta yanafura lakini hayafuri kama vile sana, hata hayawezi kumwagika.
Could be what I desire.
Na hapa sasa, kama unataka sukari yako iingie vizuri, yani icing sugar, unaweza immediately ukimaliza kuchoma ukazinyunyizia, lakini unafaa uwe na hakika 100% kuwa zinaisha wakati huo huo, ama yani zitayeyuka na hazitapendeza. Kwa hivyo kama ni watu ni wachache, unaweza kuziweka kwenye ndoo yako ukazifinika, ikawa kama unatoa 2 3 4 hivi. Wakati una serve unazizungushia icing sugar yako, basi na mambo yanakuwa mazuri. Yani Eid ukifanya vitu kama hivi watoto wana enjoy, pia kama kuna jirani unampelekea na yeye. Yani sorry, Eid bila vitu vitamu vitamu kama hivi asubuhi, mimi naona Eid yangu haijaisha hata kama nitafanya kitu kimoja. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel na kuomba usubscribe, like, comment na kushare. Kama mnavyoona ndani zimeiva vizuri na ni laini laini balaa.
Jinsi ya kutengeneza mkate wa mayai 10, yani mzuri sana na rahisi sana. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji mayai 10, na kwa upande wangu yani nimetumia chombo ambacho nitapimia kila kitu sawa sawa. Kwa mfano ukitumia glasi moja ya mayai, hakikisha unatumia glasi moja ya sukari, unaweza kupunguza. Pia hakikisha unatumia kikombe kimoja cha unga wa ngano. Sawa guys, na hicho kikombe kimoja ama hiyo glasi moja ya unga wa ngano, make sure umechanganya na baking powder. Unaweza kuweka kijiko cha chai cha baking powder, na kama unga wako utazidi, basi unaweza kutumia kijiko kikubwa cha baking powder, haina shida. So kwa upande wangu leo nimepima na kisufuria hicho, nikaweka mayai 10 na nikaweka na sukari yangu. Chapa mayai yako na sukari mpaka yani mchanganyiko wako ufanye mapovu vizuri kama nitakavyokuwa huo wangu. Weka na iliki yako. Iliki unaweza kuweka kijiko cha chai ama nusu kijiko cha chai, lakini mimi napenda sana ikitokeza. Sawa guys, kwa hivyo utachapa bila kuachilia mkono. Hapa hakuna kifaa chochote tulichotumia, hakuna story ya hand mixer wala nini. Hatukutumia hand mixer, tumechapa na huo mchapo mpaka kila kitu kikafura ama kila kitu kachanganyikana. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba like hii video, subscribe na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika.
And I
Na nyumbani kama mkiwa watu watatu wanne, basi hii si kazi, maanake kama itakuwa kazi ukiwa peke yako unaweza kuchoka haraka sana. Unaweza kufanya yani huyu anapiga huyu anapiga, kama sisi hapa tulikuwa tunapishana, huyu anapiga huyu anapiga mpaka mchanganyiko wetu unafura kama tunavyotaka. Kumbuka mkate wako ukitaka uwe mzuri, hakikisha unafura vilivyo, yani haufai kubambanya bambanya. Na baada ya unga wako, mchanganyiko wako sorry, kuwa kama hivi, hapo uko tayari kwa wewe kuweka unga. Na huko kando hakikisha umeshawasha jiko lako, makaa linaendelea kushika, yani jiko lishike vizuri. Sasa huu ndio ule muda wa kuweka unga ngano, na nimesema unga ngano tumechanganya na baking powder kijiko kimoja kikubwa kulingana na kipimo chetu cha leo. Changanya vizuri kama ninavyochanganya hapo. Na baada ya hapo sufuria yako hakikisha umeipaka mafuta, ukanyunyizia unga kidogo, mimina. Na kwa upande wa kuoka na mkaa tunafanyaje? Sisi huwa tunatoa jiko lote, yani jiko zima huwa lina mvuke mvuke wa moto. Kwa hivyo huwa tunatoa makaa yote, alafu chini kuna kuwa empty. Juu tunaweka kama hivyo kwa dakika 5, alafu baadaye tunafinika na kama gazeti ama bandari kama hivyo mnavyoona sasa. Moto hakikisha usiwe mwingi kabisa. Hakikisha unaacha keki yako inapikika mpaka ukiweka kijiti hivi unapata kinatoka clean kama mnavyoona. Keki yetu hapo imejitoa toa yenyewe, yani iko ready. Mashallah. Mkate mzuri sana. Hakuna kusema oh sijui siwezi nini wala nini. So mtaniwia radhi kwa kipande hichi sikuweza kuichukua vizuri. Sawa guys.
Jinsi ya kupika katlesizanyama tamu sana. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu bila kupoteza wakati. Utahitaji viazi, utatumia 4 ama 3 ama 5 viazi unavyotaka. Utakata kama hivyo na utaweka chumvi yako ya kiasi. Usiweke nyingi sana manake itapita. Unaweza weka kama kijiko cha chai nusu ama kijiko cha chai kizima. Pia hivi viazi unaweza kuviosha alafu usivibambue maganda ukavichemsha hivyo, baadaye ndio ukavibambua. Lakini kulingana na mimi hapana, hiyo nimeona ni kazi ndefu sana.
Ndio maana vyangu nimechambua nikakatakata kama hivyo nikavichemsha. Kwa hivyo hakikisha wakati unatoa viazi vyako una confirm, je, vimeiva? Usivitoe haraka yani vikiwa vingali vibichi. Maanake ukitoa vikiwa vibichi basi hilo ndo jambo la kwanza kwa nini katlesi zinapasuka. La kwanza. Kwa hivyo vyetu viko tayari, tutamwaga maji alafu tutaanza kumash. Hakikisha una mash vikiwa moto. Unaweza kumash na anything yenye uko nayo, lakini mimi hii ndio na prefer sana, naona yani it's the easiest way, eh? So hakikisha una mash, usiache hata kijidonge kidogo ama kijitembe aina yoyote ile, maanake ukiwacha wakati wa kuchoma itakuwa kama zina katika katika ama zitapasuka. Kwa hivyo kuwa makini kwa hilo. Baada ya kumash, weka kando viazi vyako, endelea na hatua ya kuunga nyama yako. Nyama nimetumia robo kilo, yani iliyosagwa. Alafu utaweka mchanganyiko wako wa kitunguu saumu, tangawizi mbichi na pilipili mbichi. Kama unapenda pilipili mbichi, kama haupendi usiweke. Hakikisha unagonga gonga kwenye kinu chako na huku umeweka chumvi. Tumia kama takriban kijiko kimoja kikubwa cha ginger garlic paste na pilipili kama wapenda. Endelea kupika nyama yako mpaka ikauke maji vizuri. Alafu weka spices. Kwa spices nimeweka garam masala kijiko cha chai, nikaweka na curry powder pia nusu kijiko cha chai. Kwa hivyo garam masala pia kama unaona maybe hauna, unaweza kuweka tu spices zile uko nazo like coriander powder ama paprika ama hiyo pilau masala ambayo ni ya cumin seeds peke yake. Yani any spice, bora usiiache tu ikiwa empty empty. Ipike vizuri mpaka uone imekauka. Baada ya kukauka, weka kitunguu maji kilichokatwa katwa, dania na pilipili boga ama pilipili hoho. Alafu make sure pia unaonja chumvi, lakini kwa wakati wa Ramadhani inakuwa vigumu sana wewe kuonja. Unaweza kuweka tu hapo mwanzo wa ulimi alafu ukatema. Muhimu tu chumvi isipite na wala isiwe kidogo. Sasa hapa kwa viazi vyetu unaweza kunyunyizia ndimu kwa sababu ya ladha vile. Alafu mimi ile nyama yangu sikuiweka yote. Sikuiweka yote kwa nini? Nimeona ni nyingi sana. Kwa hivyo nikasema hapana. Dania unaweza kuongeza wakati kama huo, unaweza kuweka ile ambayo haijapikwa. Na hakikisha wakati umeweka dania, boga na kitunguu maji, usiache kwa muda mrefu sana, haistahili kwa hivyo. Alafu pia nikaweka vijiko viwili vikubwa vya breadcrumbs. Kama hauna, hakikisha unachukua mkate wako unauroweka kwa maji, alafu unaukamua maji baadaye unauweka hapo ndani na unaanza kuchanganya kila kitu. Wakati unafanya shape sasa, mikono yako hakikisha umepaka mafuta. Kwa upande wa shape unaweza kufanya shape ya aina yoyote, lakini sisi leo tumefanya shape ya aina ya yai. Wewe unaweza kufanya ya round kama hii itakusumbua, lakini hii ni nzuri sana, inavutia, yani na muonekano wake. Hakikisha wakati unafanya shapes kama hizi hakuna kitu chochote unakifeel, yani kama kimesimama simama, yani kama pilipili hoho vile unaifeel imesimama, yani kila kitu kinafaa kiwe smooth, eh? Changanya kila kitu. Hapo pia una haki ya kuonja chumvi. Kama unaona chumvi bado unaweza kuongeza wakati unaongeza maji ya ndimu. Sawa guys, eh? Please, kama ni mara yako ya kwanza na kuomba usubscribe, ulike hii video na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Na pia kuna mwingine labda najiuliza kwa nini tumeweka mkate. Tumeweka mkate kwa sababu maybe viazi vitakuwa viko maji maji, yani havijakuwa vile vinaweza kufanyika donge la aina yoyote. Lakini kama umeona vyako ni vikavu vikavu, usiweke mkate. Lakini mkate wakati unauweka hakikisha umeukamua vizuri, ukatekate vidogo vidogo, alafu uchanganye vizuri. Ukiwa na breadcrumbs better kabisa. Kama hauna zote hizo mbili, unaweza hata kuweka unga ngano kijiko kimoja kikubwa peke yake. Uchanganye vizuri, yani mpaka uone kila kitu kimechanganyikana. Endelea na hatua nyingine. Zetu ziko kama hivyo. Yani hapa unaweza kuzigawanya ukapika mara mbili. Nusu ukaweka kwenye fridge chini, alafu hizo nusu ukazipika kama kwa siku moja. Alafu utahitaji mayai mawili, chapa chapa vizuri. Bandika mafuta yako kwenye moto, hakikisha yanapata moto. Yani mafuta yawe moto sana, si yale mafuta eti kijidogo tu. Yakiwa moto ndio utafurahi, hazitapasuka kabisa. Sasa kama hapo tumeshaweka zetu, usizubae manake mafuta ni moto, viazi vyetu vimeshaiva. Tunahitaji tu ile rangi ya juu kwenye gamba letu la mayai, eh? Kwa hivyo kama hiyo yangu iko tayari nitatoa. Hakikisha umeweka serviette yako tayari kwa kutolea. Alafu vitu kama hivi vinafaa vichomwe mwisho mwisho, especially wakati wa Ramadhan, kwa sababu unachoma, watu wanataka kufuturia ama kufungulia mwadhini.
Wanafungua vikiwa moto moto, wanakula vikiwa hot, eh? Sasa vikiwa vimepoa itakuwaje? Hai, yani havipendezi guys, eh? Kwa hivyo hapo ndio mwisho wa video yetu ya leo, na huu ndio muonekano wa katlesi zetu. Pilipili hapo ilitokeza kidogo, lakini tamu sana. Alafu kwa pilipili yetu ya hapo kando niliweka pilipili mbichi, kitunguu maji, kitunguu saumu na vinegar. Nikasaga tu tayari kwa kuliwa. Kitu ya leo ni nzuri sana. Yani hii recipe unaweza kuipatia jina yoyote ama lolote, viazi vya mayai ama jina lolote lile utakalopenda, waweza kuniandikia hapo chini. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji dania iliyokatwa katwa kiasi, tutahitaji kitunguu saumu yani kama kipande kimoja ukigrate. Alafu pia tutahitaji tangawizi mbichi. Tangawizi mbichi sio lazima kabisa, yani unaweza usiiweke. Hakikisha hizi vitu ambazo nimetaja hapa, kitunguu saumu na tangawizi mbichi, haifai kutokea kabisa. Yani usile mpaka ukasikia wasikia tangawizi mbichi hivi ama wasikia kitunguu saumu. So better uweke dania na kitunguu saumu peke yake, one piece, na unyunyizie na ndimu, koroga, weka kando. Na tutahitaji mayai. Kwa leo nimetumia mayai 4. Utayachemsha vizuri, wacha yapoe, bambua maganda, alafu yakate kama ninavyokata mimi. Hii recipe ni nzuri sana mwanzo wakati huu wa Ramadhan. Yani unafanya mambo time time ikiwa tayari, watu wanafungulia mwadhini. Leo wapika viazi, kesho wapika hizi, kesho kutwa wapika bajia, mambo ndio kama hayo. Sasa tutatoa kile kiini chetu cha mayai tuweze kuweka kwa ule mchanganyiko wetu wa mwanzo tuliokoroga. Utafanya hivyo kutoa kwa mayai yote hayo. Na please, kama ni mara yako ya kwanza kwa hii channel, na kuomba usubscribe, ulike na ucomment pia na uweze kushare.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed.
Na baada ya hapo basi utachanganya ule mchanganyiko wako na dania zako na kitunguu saumu. Changanya vizuri mpaka uone kila kitu kimechanganyikana. Yaani unavurunya vurunya ama unavuruga kwa lugha nyingine. So baada ya kufanya hivyo, hapo utaonja pia chumvi imeingia vizuri. Kama chumvi bado haijaingia vizuri, unaweza kuongeza chumvi kiasi, pia ukaongeza na ndimu. Hakikisha wakati unaongeza hivyo vitu uwe umeonja, usijiongezee tu vitu ukapitisha, manake utaharibu ladha yote. Yaani siku ya kwanza ukizifanya hizi watoto watapenda, pia mzee anaweza kupenda, marafiki zako, mtu yoyote vile. Baada ya kufanya hivyo sasa tutaregesha kile kiini chetu kwa mayai yetu kama ninavyofanya mimi hapo. Fanya kwa umakini bila kuvunja vunja yai lako ama shape yako. Unaweza kukata mara nne, lakini mara nne itakuwa dogo sana. Beta ukate mara mbili kama hivyo. Hii recipe ni ya besti yangu mwingine, mashallah anaipenda sana. Ujuzi niliopata kwake, basi na mimi nikasema kwa nini nisishare na nyinyi? Kwa hivyo ukipata na wewe share na mwingine. Sadaka tujaria zinaenda kama hivyo. Huwezi kujua utamsaidia nani ama watu wangapi. Nawatakia Waislamu wote Ramadhan Mubarak in advance. Na ukitaka video zangu zote za Ramadhan unaweza kwenda kwa playlist yangu ama angalia hapa kwa description nitakuwa nimewawekea. Na lazima katika kiini ukiwa unaregesha kwenye mayai yako, lazima kitabakia, kikibakia unaweza kukila tu, hakina shida. Kwa upande wa huku sasa, hapa badala ya kukoroga unga wa ngano wa kawaida, tutakoroga unga wa dengu, yani gram flour, yeah. Kizungu kina wenyewe, msijali. Weka na chumvi, koroga vizuri uweze kupata paste. Paste isiwe nzito sana, yani isiwe kama zile za bajia, iwe paste tu kama ile ya kuchoma viazi. I hope hapo mnanielewa vizuri. Kwa hivyo utachapa mpaka upate mchanganyiko wako vile unavyotaka. Weka maji polepole, na ukiona maybe maji yamezidi, ongeza unga kidogo mpaka utakapopata mchanganyiko wenyewe.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I had
Na baada ya hapo bandika mafuta yako, hakikisha yamepata moto vizuri, yani yasiwe makali sana na yasiwe yamepoa sana, lakini yawe yamepata moto vizuri. Sasa ule mchanganyiko tutaanza kuweka mayai pale ndani kwa umakini, maanake ukifanyia haraka haraka utaharibu ama itapasukia hapo ndani. Kama navyofanya mimi, weka mayai yako na mchanganyiko wako vizuri.
Moto wangu pia mnauona si mdogo sana. Yani unafanya hivyo, ukikaa baada ya muda unageuza. Havifai kukaa sana yani jikoni, kwa sababu yai letu limeshaiva. Tunaivisha tu unga wetu wa juu peke yake. Na kama tunavyojua dania na kitunguu saumu hakikawii kuiva, eh? Kwa hivyo baada ya kuweka zote utageuza geuza, usingoje upate rangi ya golden ama vipi, wacha tu kwa muda fulani itakuwa tayari na utaweza kuzitoa. Alafu unga wako mfano ukiwa umebakia usiutupe, unaweza tu kuweka baking powder na ukapata bajia zako. Kwa hivyo sasa hapo mimi nageuza, alafu niziache kwa muda kidogo tena nizitoe. Kama mnavyoona mashallah, sasa ziko tayari zimeiva. Zima moto wako, na kama bado na mayai mengine unaweza kuendelea. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza unaweza kutumia hata mayai matatu ama mawili ndio uone je umependa. Na pia kwa upande mwingine unaweza kuweka pilipili mbichi katika ule mchanganyiko wako wa dania, kitunguu saumu na mandimu ama na tangawizi mbichi. Tangawizi sio lazima, na snacks zetu ziko tayari, tamu sana mashallah. Mimi nilikula na pilipili yangu ya carrot.